Bwana K, kuelekea siku ya Simba Day, tunasema wiki ya kilele cha Simba Day. Tumekutana leo mnakwenda kupiga biliani. Tuanzie hapo kwanza, hamasa zimekuwaje mpaka kufika siku hii ya leo mnavyoelekea kwenye marathon ya wanasimba?
Kwanza niwapongeze watu wa idara husika, hususan idara ya habari kuweza kutufanya kuwa kitu kimoja kwa maana ya nadharia ya nguvu moja. Lakini pia shukrani za dhati ni kwa waandishi wa habari ambao mmekuwa kiungo kikubwa sana kwenye harakati zetu hizi za upambanaji hususan kwenye masuala ya hamasa. Kwa hiyo hamasa imeenda vizuri, kila kitu kimeenda as professionalism kwenye kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Ratiba zimenyooka, mambo yameenda sawa kama ambavyo mnaona. Leo ni siku ya kula biriani. Na mimi siwezi kuacha kula kwa sababu nilikuwa najua leo lazima tule biriani. Kwa hiyo toka asubuhi sijakula, nasikilizia biriani ya
Hata chai haijaingia tumboni.
Nilichokunywa ni kinywaji cha maji maji, lakini chakula najua kabisa leo kuna biriani ya kutosha.
Kwambia usichafue tu.
Na uzuri semaji amesema tutakula tushibe. Sio tutakula ili mradi tuonekane tunanukia harufu ya biriani. Tutakula tushibe.
Hata kama uendi kwenye dua njoo ule.
Na mimi kwenye dua siendi.
Bwana wana Simba, mmeonekana mna mipangilio mizuri sana matukio yenu, na kama ambavyo umezungumza nimeona comment nyingi sana mtandaoni za mashabiki. Klabu kubwa inakwenda kwa mipangilio, ratiba zake zina mipangilio. Zungumzia hilo kwa viongozi kwanza.
Nafikiri hii inahusika kwa moja kwa moja kwa Ahmed Ally pamoja na timu yake. Hauwezi kuacha kuwapongeza. Unavyoona kila kitu kinaenda kwenye mtiririko ulio bora na mzuri zaidi. Maana yake nyuma yetu, nyuma yetu yupo msemaji ambaye anaongoza ile jahazi kwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye swala la uongozi kwenye idara ya habari, kiukweli tumepata mtu wa maana na sisi tunajivunia. Yeah, sometimes unaweza kusema hata nikose ubingwa mara 10, lakini tukiwa na msemaji aina ya Ahmed sisi tunapata faraja. Kwa hiyo anastahili pongezi, apewe maua yake, anafanya kazi kwa weledi mkubwa, na naamini waandishi wa habari mna enjoy zaidi mkifanya kazi na Ahmed. Na huo ndo ukweli. Yaani mnafurahi kwa sababu nimejaribu kufuatilia matukio yenu. Mkifanya interview na semaji letu, mkifanya interview na yule chinga, mnakuwa na furaha sana. Mnacheka muda wote kwa sababu ni mtu ambaye anaishi na nyinyi kama marafiki. Anaifanya kazi yake inakuwa rahisi, anawarahisishia kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kikweli anastahili maua mengi sana, na sisi tunampa, tunampa akiwa hai. Yeah.
Bwana, nilikuwa natamani kusikia kauli kutoka kwako. Tumeona hii wiki na mambo mengi, lakini pia wapinzani wakaja na kauli ya kusema wanapiga kichwani. Nataka neno kutoka kwako Kay Mziwanda. Ulielewa vipi na pengine unawajibu vipi watani?
Sasa mimi kuwajibu sina, ila ninalo jibu la kutoka kwa semaji. Semaji amesema watu waandae vichwa. Waandae vichwa.
Vichwa gani?
Leo nimemwona Shabani anakula karanga mbichi. Anasema anaandaa kichwa. Sasa kuna uwiano gani wa kichwa na karanga mbichi au na mafuta sijui na nini? Kwa hiyo semaji kasema kichwa kipo. Wametaka kichwa watapewa kichwa. Na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah kichwa watapata.
Umeelewa kichwa ambacho wao wanamaanisha?
Kichwa ni kichwa tu. Vichwa vipo vingi. Kuna kichwa cha Scandinavia, kuna kichwa cha ng'ombe, kuna kichwa cha binadamu. Ila kichwa ambacho wamekisema wanachokitaka wao, sisi tumekielewa kama wakemia. Na semaji kasema kila mtu aandae kichwa chake.
Kwa hiyo na wewe umeandaa.
Sasa hapo kwa sababu ushakusikia ile Ladies and the gentlemen, ndio mimi sasa. Usishangae na mimi nikatoa kichwa.
Okay, sawa sawa. Hebu bwana tuambie namna ambavyo mnatazama kikosi cha Simba msimu huu, mnakwenda kukishuhudia siku ya Simba Day. Watu wamekuwa wakizungumza maneno tofauti tofauti, wengine mara Neo Maema hamna mtu, mara Diruk majeraha mengi, mambo ni mengi.
Nafikiri watu wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Yeah. Na sisi katika sajili ambazo tumezifanya, sajili bora kabisa ni sajili ambazo tumezifanya msimu huu. Kuna kipindi walisema mchezaji wa Mamelodi hawezi kuja kucheza Tanzania, lakini kupitia Simba Sports na uongozi wake, naitwa nani? Maema, huyo huyo Neo. Kiungo wakati yule ametua Msimbazi, lakini tunaye Jabal, huyo huyo Jabal. Ametoka Kenya, Mr. Don't Touch Me, anacheza kama achezi. Alafu tunaye Selemani Mwalimu, tunaye Tanzania One, New Tanzania One.
Yakubu Suleiman.
Mtu wa maana kabisa. Yule anadaka mpaka watu wenye dhambi.
Anadaka mpaka watu?
Umemuona yule mwingine tumemsajili. Kwa sababu ukirudia mechi zake ambazo Wilson Nangu amecheza, unasema yes, huyu jamaa ni zaidi ya jinamizi. Yaani Wilson Nangu ushakukabwa na jinamizi.
Nangu anakaba mpaka majinamizi.
Sio tu anakaba yule ni ndio maana nikuuliza ushawahi kukabwa na jinamizi? Sasa Nangu ni mithili ya jinamizi. Yes, kwa hiyo tuna wachezaji ambao kiukweli sisi tuna shauku ya kuwaona. Wachezaji wao sisi tuliwaona. Na baada ya kuwaona makala zimekuwa nyingi, machawa waandishi wamekuwa wengi. Umeelewa? Unajua kizuri kinajiuza, kibaya kinajitangaza. Wao wamekuwa wanajitangaza sana.
Wanakuambia Dumbia ni hatari.
Na ule mchezaji wanamtangaza. Yaani kwenye ile mechi yao waliocheza kule Uganda. Nafikiri yeye ndo mchezaji aliocheza vibaya kuliko wachezaji wote.
Tazama mechi.
Niliangalia ndio alicheza vibaya. Ili sasa kufanya hiyo coverage wameamua kutafuta waandishi wa makala wamwandike yule jamaa. Lakini sio muda sio mrefu. Kichwa wamekitaka, tutawapa kichwa.
Tarehe 16.
Ndio hapo kichwa kitakapoanza kufanya kazi. Wataangalia kichwa chote ama nusu ya kichwa.
Bajaber ameonekana kuitaka dabi mno, alipofika tu ameitamani dabi na wao wakaliact tofauti kwamba kama anaitaka basi tarehe 16 sio mbali.
Si haitwi Bajaber, anaitwa Jabal, Mr. Don't Touch Me.
Jabal.
Jabal. So Jabali, Jabal.
Jabal.
Lazima uweke Jabal. Yes. AKA Mr. Don't Touch Me kwa sababu ni mchezaji ambaye nina 90% wachezaji watalamba sana nyasi.
Wachezaji
watalamba sana nyasi. Yaani yeye mpira unamtii, anaweza kuamrisha mtie mtu kanzu, ukamtia kanzu, watu wakatembea na boli. Yaani atakuja kuufanya mpira uonekane ni kitu chepesi mno. Kama kunywa maji tu au kama kumsukuma mlevi.
Ndio KAY Mziwanda, tumeshuhudia bodi ya wakurugenzi wajumbe imetambulishwa kuamkia usiku wa leo na Barbara amerejea pale na wanasimba wengi wameonekana mna matumaini sana baada ya kuona jina la Barbara, lakini pia sio Barbara tu, Magoli naye tumemuona pale. Zungumzia kuhusiana na hili, lakini pia ujio wa Barbara tena Simba.
Nafikiri unaona watu wamefurahi kwa sababu kila mtu anaijua kazi ya Barbara Gonzalez ambaye tulikuwa naye misimu mitatu nyuma huko. Na ndio maana unaona watu wanafurahi kweli kweli. Na sio huyo tu, hata Clatous Magoli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, nafikiri rais wa heshima na mwekezaji Mohamed Dewji ametazama kwa undani akaona Clatous Magoli anaweza kufiti katika nafasi ambayo yuko. Na mimi binafsi ninamwamini kwa 100%. Kwa hiyo ninaona Simba iko katika mikono salama na uteuzi ambazo zimefanyika ni teuzi ambazo ni za kuja kuifanya Simba iwe kwa nadharia ya nguvu moja. Kikubwa zaidi tuombee dua uongozi wetu ufanye na usimame imara katika yale yote ambayo sisi tunayatarajia, kwa sababu muhimili wa timu ni uongozi. Ili uwe na timu bora lazima uwe na viongozi bora wenye weledi na wapambanaji na wenye uchungu na mapenzi ya dhati na klabu. Kwa hiyo acha tuwaachie kwa hichi kilichotokea na teuzi zilizofanyika. Sisi tuko nyuma yao. Kazi yetu ni moja tu, kuwasapoti wao na kuisapoti timu yetu.
Kuna namna wanazungumza kwamba mwekezaji ameamua kama anaona tarehe 16 inakuja, huo ni utani wa wapinzani, ameamua awaachie wale wajumbe 8.
Mimi nafikiri hayo ni masuala ya utani kama ulivyozungumza, lakini tukija kwenye weledi, mwekezaji ndo anajua ni kwa nini ameteua bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo hayo mengine ni porojo tu ambazo zinaendelea, lakini sisi tunaamini katika kile ambacho amekiteua kitakwenda kuleta mapinduzi makubwa na kupambania heshima ya Simba ambayo imepotea kwa muda mrefu.
Mwisho, wana Simba kuelekea Simba Day?
Wana Simba wanunue tiketi, na kama ulikata tiketi yako kama msemaji alivyosema, kama ulikata tiketi yako basi hiyo tiketi itunze ili uje kuingia nayo Simba Day. Lakini kingine naomba niongezee hapo, kuna kitu hujaniuliza, lakini mimi na ushauri kidogo hapo kutoka kwa watani. Unajua sisi tumetoa jezi za kuskani na alhamdulillah jezi zetu. Kwa nini hujalizungumzia hilo swala?
Mnaskani siku hizi.
Ehe, kwa sababu ni swala muhimu ambalo kila Mtanzania anapaswa kulijua. Lakini Kabalo za wenzetu haziuziki.
Kabalo?
Kaba shingo, kabalo haziuziki. Sasa zina kaba umu.
Pluneki.
Haziuziki. Yaani in short ni kwamba zimedoda. Sasa mimi na ushauri, washauri na kumshauri mtu sio dhambi, na ni ushauri bora pia nafikiri. Nafikiri hata wao wenyewe nafikiri hawatatarajia kama nitawashauri kitu kama hicho. Jezi kabalo zao haziuziki. Haziuziki kwa sababu pia ni mbovu. Umenielewa? Mimi na jambo moja nataka kuwashauri ili mradi vitu viende sawa. Jambo la kwanza, wao watafute muha. Unajua wale muha wanaokopesha vitu mtaani, wawape mzigo. Wale muha wao wanapotea jelo jelo kila siku. Umenielewa? Yaani wale muha mamangu mwanamke zile Sasa nani atanunua?
watembeze mtaani wakopeshe.
Nani atatoa 45,000 yake anunue utumbo kama ule nani? Mimi nakwambia wataona, labda wataona kama nawadharau, lakini no. Mimi najaribu kuwashauri. Sijui unanielewa? Kichwa ninacho. Utajiuliza cha wapi? Wawape muha mzigo. Umenielewa? Wapitishe, wakopeshe watu mtaani. Wawalipe muha wao wanapitia jerojero kila siku. Au ikiwezekana wawakopeshe mashabiki wao, watawalipa kidogo kidogo, kama kausha damu tu.
kidogo kidogo
Shida iko au waende mikoani, au waende mikoani wabadilishane na madebe ya mpunga, madebe. Sasa nani atanunua na wewe?
Watu wataki kupewa.
Nani atanunua? Nani atanunua kabalo kama hiyo?
Wana Yanga wenyewe.
Yupi?
Wako kindaki.
Ukitaka nani?
Wana Yanga.
Wao wenyewe hawazitaki. Wao wenyewe hawazitaki. Na kwa pia. Kwa hiyo mimi nimewapa ushauri technical tatu za kufanya biashara ili hizi kabalo ziondoke madukani mwao ama katika ofisi zao. Cha kwanza, wawatafute muha, wawape mzigo, wapite nazo mtaani, wakopeshe watu wao wanapitia jelo jelo kila siku, au wawakopeshe mashabiki zao. Umenielewa? Watawalipa kidogo kidogo kama kausha damu, au waende mikoani wakabadilishana hata na madebe nafaka, madebe ya mpunga, mahindi. Hiyo itawasaidia. Ni ushauri tu.
Yes.
Sio kwa roho mbaya.
Wamekusikia K.
Na huo ushauri ndio unatakiwa uende ukawatagi pale. Kwa sababu biashara imedoda.
Jezi haziuziki.
Haziuziki, zilizovuja zimeisha madukani, zilizozinduliwa rasmi ziko madukani na watu hawajui kama kuna jezi mpya.
Bwana, shukrani sana. Bwana, huyo ni KAY Mziwanda na hii ni kuelekea Simba Day. Amefunguka yale ambayo wana Simba wameandaa kuelekea Simba Day, lakini pia ametuma salamu na ujumbe kwa watani. Jezi haziuziki, basi mnaweza mkawapa muha waende wakakopeshe mtaani. Huo ni utani tu. Langu jina Cosmo Constantino, CEO presenter wa michezo, na hii ni Bwigane TV. Karibu.